Mwana mazingira Edward Kimakwa khandi uli mwanasiasa khurula mu constituency ya Mumbo halala nende Bishop Alex Masika we kanisa ya Jesus Generation Crusaders balenyanga eserikali okhuhakikisha mbu elamalanga omugomo kwa basomi ili okhunyalila abana khwendelea na masomo kabo ka university.
Serikali yetu mnaona sasa watoto wetu wako nyumbani. Watoto wetu wako nyumbani, wenye wako vyuo vikuu hawasomi sasa. Tunaona wanatembea tembea tembea ovyo ovyo. Juzi tumesikia mtoto mmoja amekuja akauawa na mtu mwingine hapa kwetu Matulo, alikuwa mtoto ako chuo kikuu. Serikali, naomba mgomo wa wale waadhiri wa vyuo vikuu, mtimize mahitaji yenu kwa wananchi wa Kenya. Nyinyi mnaambia wananchi kwamba mtafanya hiki na kile na hamfanyi. Zile pesa mlihakikisha kwamba mtawapatia lecturers katika vyuo vyetu vikuu vya public, lazima mfanye hivyo, lazima mtimize vile mlivyosema.
Mgomo iko ya university, na tunapoangalia hivyo watoto wetu wale ambao wako katika vyuo vikuu wanaanza kukaa na kukua na idle minds, na wanajishtukia wameingia kwa mambo ambayo si mazuri. Hata ninapoongea hivi, kuna mtoto mmoja wetu Matulo Ward ambayo tayari ameshauawa kule Nairobi na wameleta mwili hapa. So unaona, tunaomba walimu wetu ama malecturers wetu waelewane na serikali na warudi shule ili watoto wasiwe idle shuleni, ama serikali ichukue mkondo wa kuona ya kwamba wanaweza kusave namna gani the situation then wakati watu wanapokuwa kikundi mawazo inaongezeka. So mimi naomba tu kama askofu, ninapoendelea kuomba na kutafakari mambo ya Mungu, ya kwamba serikali na malecturers waangalie njia ambayo inaweza patikana ili watoto hawa wasikae tu hivyo, kwa sababu tutapoteza watoto wengi, na ni wakati wa Christmas, ni wakati ambao tunakaribia Christmas, ni wakati wa shule zingine zimefungwa. So ninaomba serikali iangalie hili jambo kindani na ma lecturers pia waangalie kindani na wapate suluhisho.
Bola lwabere nalafungulanga rasmi eshituo sha Computer Hub khusoko ye Bokoli. Kimakwa alabolanga ari kenyekhananga eserikali yahakikishe mbu ababukha balanyolanga tsikasi, niyenya ababukha be Bokoli khurumishila bulayi nafasi ye Computer Hub yeneyo ili banyala khuendeleza.
Tunaona watoto wengi wanamaliza vyuo vikuu na hawana kazi. So lazima tutafute mbinu ya kutafutia hawa vijana wetu kazi. Vifaa kama hivi hapa vitasaidia watoto wetu tu, sio mambo ya kazi, pia kupata nafasi za masomo kwenda kule ng'ambo, kupata nafasi za scholarships. Na nimekuja kuona watoto wengi wetu hapa hawajui mambo ya kompyuta. Mimi kama Dr. Kimakwa nimeanzisha program ambayo inaitwa Digital Literacy Program. Tumeweza kupeleka kompyuta katika shule mbalimbali.
Nabo ababukha be Bokoli bafaidiche nende center yeneyo ye computer, balabolanga bari balatsanga khufaidika kabisa.
Naitwa Lilian Wanjala na ninashukuru Mungu kwa wakati huu, maana umetuletea kompyuta ICT mahali hapa, na ninajua itakuwa ya maana katika maisha ya wananchi, hasa kama mimi binafsi niko na biashara ya kuuza nguo. Hii kompyuta itanisaidia kuadvertise kazi yangu na kufanya ziara nyingine katika hii kompyuta.
Kwa niaba ya youths wa Bokoli, nachukua hii fursa kushukuru Mheshimiwa Dr. Edward Kimakwa kwa ajili ya ufanisi wake wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na ICT Hub eneo la Bokoli katika soko la Bokoli. Hii inaenda kutusaidia sisi kama vijana kueneza ujumbe wa zile shughuli ambazo tunafanya kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Hii kompyuta inaenda kutusaidia kuuza sera za biashara yetu ili kwamba iweze kutuletea hata wawekezaji kutoka nchi za ng'ambo kukuja kusimama pamoja nasi. Wito kwa vijana ni kwamba tutumie mitandao ya kijamii kwa njia ambayo inastahili. Tusitumie hii nafasi kutumia mitandao ya kijamii kutusi viongozi wengine, kwa sababu hii mtandao ukiutumia vibaya utaharibu maisha yako, lakini ukiwa na mwelekeo mzuri, naye itakupea mwelekeo mzuri wa kufaidika katika maisha yako. Asanteni.